Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na fundi manyumba, Baba Levo mwenyewe, mtaalamu anajiita mtoto wa Lukuga au mtoto wa Diamond Platnumz wanaita ni mtoto wa kufikia wa kwake au mtoto wa mtaani au tusemeje labda, lakini ni mtoto wa kwake Diamond Platnumz, yeye ndo waga anasema hivyo. Kwa hiyo sasa kama mtoto wa kwake Diamond anapoona Diamond Platnumz bwana ameingia kwenye vichwa vya habari, Diamond Platnumz bwana amekuwa ni topic mjini, basi mtoto wake huyu ambaye ni Baba Levo lazima pia anakuwa anaingilia hilo sakata, kwa sababu ni bosi lakini pia ni babake, unaona bwana, lakini pia ni babake. So sakata ambalo kwa sasa hivi linazungumziwa ni la Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz na Dylan, kwamba bwana Mange Kimambi anasema Diamond inabidi akapime DNA, na ile DNA Hamisa ametoa masharti kwamba watakapoenda kupima basi labu ambayo wataenda kupimia hiyo DNA iwe ni public lab, lakini pia majibu yapostiwe public, yani nchi nzima, dunia nzima iweze kuyaona yale majibu, unaona bwana. Alafu baada ya pale Diamond Platnumz asisumbue tena kuanza kusema oh, mara atoe pesa matumizi kwa mtoto, mara sijui ni nini. No, maisha ataendelea na Hamisa atamlea mtoto wake mwenyewe, unaona bwana. Lakini Mange Kimambi akasema endapo sasa Diamond Platnumz hatotaka hayo masharti, basi kwa vile Tanasha ni rafiki wa Hamisa, Tanasha akubali mtoto wake ambaye ni NJ wapime DNA na Dylan. Endapo ataonekana ni watoto wa baba mmoja, ni ndugu wa baba mmoja, basi maana yake Dylan atakuwa ni mtoto wa Diamond Platnumz. Lakini watu wakasema Zari Boss Lady asijaribu kumuingiza Nillan kwa sababu watakapopima Nillan pamoja na Dylan majibu yatatoka lazima tofauti. Watu wanasema Nillan ni mtoto wa Ivan, kwa majibu lazima yatatoka kwamba hawa sio ndugu, na Hamisa itakuwa imekula kwake. Unaona bwana, kwamba kwa sababu Yesu ndo alikuwa anatafuta ndugu, manake ndapo sasa itaonekana mtoto wa Zari ambaye yeye anakubalika kwenye familia, Dylan yani yule Nillan hamatch ile DNA yake haimatch na ya Dylan, basi Hamisa ndio itakuwa imekula kwake kwa sababu Nillan yeye anakubalika. Unaona bwana, so vitu ni vingi kweli kweli. Sasa Baba Levo ameamua kutia neno, na Baba Levo anasema kwamba Hamisa mara kwanza alimpakazia Diamond Platnumz yule mtoto, na Diamond Platnumz akagundua hilo swala. Kwa hiyo ni vigumu sana Mange Kimambi kutumia mbinu zake zote kuwaaminisha watu kwamba yule mtoto ni wa Diamond Platnumz, na Diamond ni ngumu sana kudanganyika kwa mara nyingine tena ashawishike kwamba eti wakapime DNA ili yule mtoto ionekane kwamba je ni wa kwake au sio wa kwake. So Baba Levo anasema Diamond Platnumz si mjinga wa kudanganywa mara mbili. Yeye ameshadanganywa mara ya kwanza akashikika, akajua mtoto ni wake, lakini akafanya uchunguzi kwa mara nyingine akagundua kwamba yule mtoto sio wa kwake. Kwa hiyo manake ukweli ameshaujua na hawezi tena kudanganyika. Baba Levo anakuambia hivi, ni rahisi sana kuwadanganya watu 100 kwa pamoja, ila ni ngumu sana kumdanganya mtu mmoja mara 100. Ni rahisi sana kuwadanganya watu 100 kwa mara moja, ni rahisi sana kuwadanganya watu 100 kwa pamoja, ila ni ngumu sana kumdanganya mtu mmoja mara 100. Nadhani tumemuelewa kitu ambacho Baba Levo anakimaanisha, kwamba bwana Hamisa alimdanganya Diamond mara kwanza, lakini kwa sasa hivi hawezi kumdanganya tena. Ameshajua ukweli ni upi, ameshajua kwamba bwana alikamatishwa mtoto. So manake yule mtoto Diamond Platnumz hawezi kumkubali kwa namna yoyote ile, kwa sababu ameshaujua ukweli. Mimi ni somo ongeaji sana, nataka nikupitishe kwenye comment za watu baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amedai kwamba Diamond Platnumz bwana inatakiwa akapime DNA. Huyu hapa anasema Mange Kimambi bwana, Dylan sio wa Diamond Platnumz, hata wewe unajua Ila sema tu utapata vipi ugali? Kama Hamisa Mobetto angejiamini angepima kipindi Diamond Platnumz anamwambia wapime. Na hata leo Diamond Platnumz anaweza kubali, shida ni mama mtoto. Anakuhusisha wewe ambaye kila siku unapambana kumshusha Diamond Platnumz ili akatee watu waseme okay. Anamaanisha kwamba tatizo Hamisa amekushirikisha wewe mtu ambaye unapambana kila siku kumshusha Diamond Platnumz ili akatae, watu waseme Diamond Platnumz kakataa. Kwa nini asingemwambia muhusika? Yani kapitia kwa adui wa muhusika. Anasema sema hii michezo yako na Hamisa bwana tunaijua. Yakaja akasema Mange Kimambi, hapo utakuwa unamkandamiza Diamond Platnumz. Unaona kabisa huyu kaka upendo kwa watoto wake alionao, na sidhani kama ni mwanae amtenge kwa makusudi, maana ana uwezo wa kulea hata watoto 20. Kwa nini iwe hiyo iwe huyo wa Hamisa Mobetto? Shoga yako kachemka na anajua anachokifanya, anamuumiza mtoto wake tu mwenyewe, sio sifa katika jamii. Yakaja akasema shangazi wa Instagram tunasema Dylan ni wa kwake kwa herufi kubwa. Na alipatikana kipindi wanachambua zile karanga za Salome na shuka zao za Kimasai pumbavu. Mange Kimambi akacheka kwa sababu kwamba hakuna wa kumlaumu, but kila mwanamke anatakiwa ajifunze kupitia hili. Hamisa alidate na huyu jamaa kipindi jamaa alikuwa na mahusiano ambayo yanajulikana in public, na yeye Hamisa alijua kabisa kama jamaa ana mwanamke na wana watoto wawili. Kwa nini alijibebesha mimba kilazima wakati alijua kabisa akifanya hivyo inaweza ikawa sababu ya kuvunjika kwa mahusiano ya mwenzake? Lakini anasema kabisa mimba zilitoka mbili, ya tatu ndo ikamzaa huyo Dylan. Mwanamke anayefanya hivyo ni anafanya ili kumkomoa mwanamke mwenzie na kujiona yeye pia anaweza mambo kama hayo. Mwisho wa siku anakuaga mchungu. Anasema kwamba ndo kama huu sasa. Date na mwanaume wa mtu, lakini heshimu basi mahusiano yake. Kwa nini ukajizalishe huko wakati ukijua kabisa mwenzako ana familia? Hata huyo Dylan akikuwa akisikia tu mazingira aliyozaliwa hatafurahia. Wanawake tujiheshimu, tusipende kuingilia mahusiano ya watu kisa pesa. Lakini mwisho wa siku ndo huu. Na kama Hamisa angelikuwa ni main sio side chick, sidhani kama yote haya yangetokea. Kiufupi, Hamisa ajifunze kuingilia mahusiano ya watu wengine na atasema kwamba kifupi Hamisa ajifunze kuingilia mahusiano ya watu na wengine wajifunze pia.